Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuna msemo unaosema kuwa vipaji vinalipa. Naweza kuutumia msemo huu kupitia muogeleaji nyota Tanzania, Dennis Mhini, ambaye kwa sasa kwa kutumia kipaji chake amepata ufadhili wa masomo katika chuo cha Quincy cha Marekani. Awali, Dennis hakuwa na mpango wa kuingia katika mchezo wa kuogelea. Mchezo wake wa kwanza ni mpira wa kikapu na soka. Hata hivyo, kwa kupitia kuogelea ameweza kutoboa na kupata ofa hiyo ya masomo nje ya nchi. Akiwa shule ya msingi Morogoro, alipata ufadhili wa masomo nchini Uingereza katika shule ya St Felix, ambapo uwezo wake mkubwa wa kupiga mbizi ulionekana na makocha wa Marekani na kumchukua, ambapo anasoma mpaka sasa. Mwananchi Digital imefanya mahojiano ya kina na Dennis akiwa hapa nchini na kutembelea eneo la Star Breeze Resourt iliyopo Kichangani, Kigamboni, ambapo ndipo muogeleaji huyu anafanyia mazoezi. Katika tasnia ambazo zinakuja kwa kasi na zinafanya vizuri kwa kipindi cha hivi karibuni, tasnia ya uogeleaji haiwezi kuiacha ikakaa mbali, na hilo ndo jambo ambalo limefanya sisi tufunge safari kutoka headquarters kule Mwananchi mpaka huko Kigamboni kuja na kuzungumza na moja kati ya vijana ambao wao wanafanya vizuri kwenye masuala ya uogeleaji, lakini pia uogeleaji umempa faida mbalimbali ambazo tukaona kuna kitu ambacho wewe kinaweza kikakusaidia. Niko na bwana Dennis. Mzee kwaje?
Fresh tu.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Hivi tupe full name yako.
Majina naitwa Dennis Hamisi Mhini na miaka 21 na ni mwogeleaji wa timu ya taifa.
Ya timu ya taifa. Tuambie historia ya wewe na kuogelea, jinsi ambavyo ulianza, kiufupi tu, ilikuwaje mpaka ukaanza kupenda maji na sio mchezo mwingine?
Kusema kweli sikupenda maji mwanzoni, nienda shuleni International School of Moshi na nikajifunza kule kuogelea. Sasa nilipokuja nilipohamia Morogoro kama darasa la 5 hivi, walikuwa na timu nzuri ya kuogelea, nikaona wanaenda trip huku huku huku. Nikaanza kuogelea, nikaenda kwenye mashindano, nikaanza nilikuwa wanani DQ, lakini nilipoanza kukua nikaona naweza kuogelea, nda nimebaki tu naogelea mpaka sasa hivi na imenipeleka mbali sana.
Okay. Mchezo ambao ulikuwa unautamani kipindi unakuwa ukasema huu mchezo naweza nikawa naucheza, ni kuogelea au kuna mwingine?
So kweli ilikuwa basket, mpaka sasa hivi nacheza basket na naogelea pia, lakini kuogelea ndio imenipeleka mbali zaidi. Ni kusema kweli, basket ningekuwa naweza kucheza basket vizuri ningefurahi sana.
Zungumza kuhusu safari yako ya elimu kutokea ulipoanzia mpaka kuingia kwenye kuogelea mpaka kupata na hizi scholarship ambazo unazisikia, ilikuwa imekaaje?
Kwenye journey yangu ya kuogelea nilianza, yani officially nilianza Morogoro International School kuanzia darasa la 5 mpaka form 3, alafu kuanzia form 4 mpaka form 6 nilienda Uingereza nikasoma St Felix School Southwold. Ndo nikaendeleza kuogelea kule, nika qualify kwenye national zao. Na nilipotoka hapo nikarudi hapa nyumbani kama miezi 6 hivi bado nilikuwa naogelea, nilikuwa naongea na makocha wa Marekani, na kocha wa Quincy University ndo akanioffer scholarship, akasema kwamba nadhani kwamba tuna nafasi yako hapa, ukituogelea tunahitaji ma sprinters. Na mpaka sasa hivi nipo hapo Quincy University, na hiyo kocha sasa hivi ndo scholarships amenipa full scholarship mpaka sasa hivi. Na hiyo shule ni watu wengi wanadhani kwamba kwenye kuogelea yani hatupati hela nyingi kwenye kifedha, lakini hela inakuja kwenye scholarships kama mashule ya Marekani kama dola 60,000, na hiyo ni hela nyingi, karibia milioni 150. Na kama unaenda kule na hulipi kitu hapo umesave dola, yani umesave milioni 150, milioni 150 kwa mwaka, na kama unasoma miaka 5 karibia bilioni 1 inafika. Ndio kabisa.
Na kule shuleni ni nini ambacho unakisomea?
Nasoma degree yangu ya kwanza ni ya finance, na mwaka kesho naanza masters yangu ya kwanza MBA ya operations. Alafu after that naanza masters ya international relations.
Hiyo tunaweza kusema uogeleaji umekutoa kutoka huko mpaka kukufikisha huko ambapo sasa hivi ulipo na unasoma hizo finance na hivyo vitu vingine. Niambie, hii zimekuwa ni historia nadra sana kwa Watanzania wachache kupata nafasi kama ambazo umepata wewe. Tatizo linakuwaga wapi kwa wanaofanya tasnia za kuogelea, lakini pia hata kwa wanaocheza michezo mingine? Nini ambacho kinafanya mpaka tunashindwa kufika hatua ambazo tuseme labda wewe umefika ama hatua za juu zaidi ya hizi ambazo tunaziona za kila siku?
Yani hilo swali ni gumu sana, lakini kitu kikubwa ambacho ni waogeleaji wengi wa Tanzania wanasema ni Pool ambayo ina mita 50, kwa sababu wenzetu wote kwenye nchi za nje huko na pool mita 50, mashindano tukienda nje mita 50. Kwa hiyo kama tunatoka hapa inabidi tutoke mapema kwenye mashindano kule kama siku 5 kabla ili tuzoee pool na vitu vingine tu, yani watu kwa, yani kuamini tu kama TSA saa zingine yani tulipotoka huko kwa kuna changamoto yani mbalimbali, lakini sasa hivi natumai kwamba watafanya vizuri na kuna uongozi mpya na nini tu kuwa na faith basi.
Ukipewa nafasi ya kushauri chama cha uogeleaji, utashauri kitu gani? Nini warekebishe? Ukipata nafasi ya kushauri kama wewe, unahisi nini ambacho unatamani wakirekebishe ili kinaweza kikatoa tasnia ilipokuwepo mpaka itakapo kule ambapo wengi tunaiproject na kuiona?
Hiyo ni swali rahisi kwa sababu ni inabidi wasikilize tu wachezaji, kwa sababu yani bila wachezaji sport hiyo hamna, na hiyo taasisi ya kuogelea hamna kabisa. Kwa hiyo kuwasikiliza wachezaji yani unasikiliza wanasema nini na una eliminate vitu ambavyo yani unaona sio muhimu sana, na una pinpoint vitu ambavyo inabidi tuvifanyie kazi sasa hivi ili tuweze kuendelea.
Niambie hali ya mchezo wa kuogelea kwa nchi ambazo zimekwisha endelea kwa maana ya Marekani, Uingereza na nchi zingine kama hizo. Umekwisha fika huko na umekwisha ona. Nini tofauti kubwa kati ya kule pamoja na hapa?
Tofauti kubwa niliona ni jinsi tunavyo handle hela. Kule kama wewe ni mwanamichezo, yani kazi yako ni kucheza, yani ni kufanya mazoezi, kula vizuri, ulale. Lakini naona kama huku kuna mambo mengi ya kuhusu hela, na sio kwamba hatuna hela Tanzania, tunapewa hela nyingi sana kutoka World Aquatic Federation, na yani ni makwazo tu kwamba kwa mwanamichezo, yani unaamka asubuhi saa 11 unaanza kufikiria hela, yani unaanza kuuliza na train wapi, kama hiyo pool ni mita 50, mita 25, yani kuna changamoto nyingi nyingi kama hizo, nini zina play part kama inakata tamaa.
Hivi akija kijana akasema mimi nataka kuwa muogeleaji, kijana ambaye ni mdogo sana, tuseme mtoto wa miaka 6 hivi, anakwambia mimi nataka kuwa muogeleaji, vitu gani ambavyo utamshauri kwanza?
Kitu cha kwanza, tafuta kocha ambaye unampenda, na kama uwe na uhakika kwamba unapenda mchezo wa kuogelea, tafuta pool ambayo yani hiyo pool for the next 10 years, miaka 10, yani utakuwa una train hapo kila siku au mara 5 kwa wiki, mara 5 kwa wiki, mara 6 kwa wiki. Na inabidi u trust to process ya kuogelea, kwa sababu ukianza yani kujiuliza kama sipendi, yani kama napenda au pendi, hautafika mbali. Inabidi tu uwe consistent, uende mazoezi kila siku na umtrust kocha wako, kwa sababu mimi hata nilivyokuwa mdogo nilikuwa na changamoto kama hizo, nilikuwa najiuliza maswali kama niogelee, niache, nisiache, lakini hatimaye niliendelea kuogelea na mpaka sasa hivi nimefika mbali sana. Yani nilivyokuwa mdogo sikujua kwamba nitafika mbali hivi. Kwani hiyo consistency nani, uende asubuhi mazoezi, usiku mazoezi, ule vizuri, ulale, yani yeah.
Nimeambiwa kuhusu mashindano ya kitaifa ambayo yalifanyika na wewe ni mmoja kati ya watu pia ambao wanashikilia medali nyingi, kama sikosei 6, kama sijakosea utaniweka sawa hapo. Medali za dhahabu ni 5 na silver 1. Hebu tupe story kidogo kuhusiana na yale mashindano, lakini pia unahisi ubora wako ulikuwa wapi mpaka ukaibuka na medali hizo?
Kwa training yangu nimebadilisha kidogo. Kocha wangu wa Marekani, tumetoka kwanza kwenye kuogelea mita nyingi kama kilomita kila siku kwenda kwenye kubeba chuma sana. No, ndo experiment hiyo tumefanya na nimefanya vizuri sana kwenye mashindano haya. Kwa hiyo nikirudi shuleni ndo tutajua kwamba, kwa sababu kila mtu yani tupo tofauti. Kwa hiyo mtu huyu anaweza kweni anapiga mita nyingi ndo atafanya vizuri, huyu anaweza kubeba chuma. Kwa hiyo ndo nime experiment na sasa hivi ninajua. Kwa hiyo sasa hivi ndo najua training ambayo inakuja tunapunguza wapi na tunaongeza wapi ili tufanikiwe.
Unahisi mashindano haya ambayo ulikuja kuyafanya ya kitaifa yalikuwa ni rahisi sana kwako?
Kusema rahisi itakuwa dharau. Ndio nilijaribu, lakini ndio kama huu ni mwaka wangapi wa 12 sasa hivi naogelea, na kusema kweli niliwakimbiza na nawapa tu wale watoto wengine yani wale wapate kama goal kwamba nataka kuwa faster kama Dennis. Na sio kwamba nimewapita sana, ni process tu, kwa sababu mimi nilikuwa position yao wakati wa kina Hilal walikuwa naogelea, nilikuwa naangalia juu na time zao ilikuwa nini, nikiziangalia nilikuwa yani naona mbali, lakini mpaka sasa hivi nimezifika hizo time na wao watafika tu.
Tuambie kuhusu ni medali gani ambazo ulizipata wakati wa mashindano ya kitaifa ambayo yamefanyika hapa, na utuambie kwa ufupi imekaje kaje.
Medali nimepata kwenye mashindano haya, nilikuwa nimepata medali tano, nilifanya event tano. Nne ndo zilikuwa gold na moja ilikuwa silver. Na kwenye hizo za gold nilikuwa nimespecialize kwenye stroke ya backstroke ambayo tangia miaka 15 ndo nishinda title yangu ya kwanza ya East Africa. Na tangia siku hiyo nikajua ndo hiyo ndo na specialize sasa hivi. Na medali ya kwanza ya gold ilikuwa 50 backstroke, ya pili 100 backstroke, ya tatu ilikuwa 100 IM na ya nne ilikuwa 100 freestyle, na hiyo ya silver ndio ilikuwa 50 freestyle. Na hizo event yani nimeogelea sasa hivi miaka 12, kwa hiyo yani nimeogelea sana na nimespecialize vizuri na ninajua race yangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naweza kuambia nimepumua mara ngapi, kick nimepiga mara ngapi. Yeah.
Unahisi nchi gani sasa hivi ndio unaitamani, unaona kule kuna washindani ambao okay, hawa ni wako vizuri na natamani kwenda kushindana nao?
Hata sitaenda mbali, lazima tuconquer Kenya kwanza, Kenya, Uganda, Uganda naenda Rwanda. Tunaanza karibu afu tutapita mpaka kule.
Lakini so far unaionaje kwa ujumla wa maslahi hii tasnia ya uogeleaji kwa mtu ambaye anaangalia? Unajua Tanzania sasa hivi sisi tunakimbilia sehemu ambapo kuna vibunda, vitita na milungula, si ndio eh? Ehe, pesa yani huku kuna maslahi ndio huko huko tunaenda. Mchezo wenye maslahi tutakimbilia. Tumeona mpira wa miguu umeleta maslahi, tumekimbia huko. Tumeona mchezo huu tumekimbia huko. Tuambie kuhusu kwenye mchezo wa kuogelea na experience yako uliokuwa nayo, na manufaa ambayo umeyapata, ili tuweze kumotivate yule mtu ambaye anatutazama sasa hivi, tumwambukize haya madini.
Manufaa nimepata, nadhani kwamba kitu kikubwa ambacho kuogelea imenifundisha ni time, kwa sababu usipoamka muda ambayo ni unatakiwa au muda wa kula nini nini, na nilivyo mix shule, boarding na kuogelea, yani ilikuwa tu imenifundisha discipline, time na kuwa tu na respect, kwa sababu kwenye wanamichezo kama hamna respect ni kama no, kama wanyama tu mnakimbizana mnakimbizana kimbizana tu. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo vimenifundisha mpaka leo, kama siogelei, kama nafanya nacheza basket au nafanya kazi na vitu kama hivyo, kama mwanadamu lazima uishi navyo, yani ni traits nzuri ambazo inabidi uishi nazo kwa sababu zinakuendeleza wewe kama ni member of society.
Tunakuona kama kuogelea ndo ikawa ndo shughuli yako kubwa na ya mwisho ya kuifanya miaka yote, au kuna shughuli nyingine ambazo unaweza ukaendelea ukasema okay, kuna kipindi nitafika nitachana kuogelea nitafanya hizo shughuli?
Kama kwa sasa hivi ni kitu kikubwa natumia kuogelea kupata scholarship nimalize masomo, kwa sababu bila masomo kama mwili wangu ukiisha hapa siwezi kuogelea, na kama sina masomo itakuwa shida tena. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi natumia tu kuogelea, niendelee kuogelea kwenye timu ya taifa na niendelee kuogelea kwenye university.
Tumeona kwenye mchezo ambao unapewa nguvu kubwa sasa hivi na serikali ni mchezo wa mpira wa miguu, na tumeona mara kadhaa serikali ikitoa motisha kwa maana ya kutoa pesa, hata hii michezo ya kimataifa ya Yanga na Simba, jinsi ambavyo serikali ilikuwa inanunua yale magoli na vitu vingine kama hivyo. Nguvu kubwa imewekwa kule. Wewe mtazamo wako na ushauri wako ni nini kwa serikali juu ya hili? Hatujaona wakiweka kwenye michezo mingine kama basket, kuogelea, kuruka kamba na michezo mingine kama hiyo.
Kwa serikali kusema kweli, kama unaona mtu ana support kitu, sio kama ana support bure bure tu. Kama tangia nilivyokuwa form 4 mpaka nimefika sasa hivi, nimepata support kutoka wazazi, mabenki CRDB, NMB, Twiga Cement, mpaka kule Marekani wananipa scholarship hizo miaka 5, miaka 6 nasoma kule bure. Na kama kule wanaona mimi hapa na kipaji hicho na mpaka serikali yangu yani mpaka sasa hivi hawajanipa support yoyote, inauma kidogo, na inabidi yani nijiulize kwamba tatizo ni kwangu au ni kwa serikali. Ni hilo swali najiuliza tu mimi, na sasa hivi nauliza serikali kwamba kwa nini sisi hapa tupate support kama michezo kama ya mpira, au kusema ile ni mpira tu, kwa sababu mpaka Ikulu mpira wamefika, na sisi hapa tumeshinda mashindano ya East Africa, mashindano ya Afrika mengine, na hatujafika sehemu yoyote. Mpaka tulivyoenda Rwanda tumeshinda, ndio tulienda ubalozini, lakini tulivyorudi huku hatukupewa recognition yoyote.
Nini ambacho unaweza kukishauri kwa serikali kwa ufupi tu, kwa wewe ambao tunakiona wanaweza wakakifanya kikasaidia hii sekta ya mchezo wa kuogelea?
Kitu ambacho naweza kuambia serikali ni yani kwenye growth inabidi ujinyime sehemu nyingine nyingine. Kwa hiyo inabidi udistribute yani hela, sio kwamba hela yote iende kwenye mpira, yote iende kwenye basket. Inabidi udistribute vizuri yani evenly, afu unaona wapi watu wana thrive ndo unaongeza kule. Na sio kwamba tunaomba utupe hela ya bure, inabidi utupe tu hela kidogo na muone results zinazokuja, afu ndo tuongezee Lakini sio kwamba tunagawa hela sehemu nyingine na results haziji na bado mnaendelea tu kulazimisha. Sio vizuri kulazimisha.
Na Bwana Dennis, mimi naamini kama kuna swali lolote ambalo unatamani kuuliza, nenda kupitia uwanja wa comment pale, alafu utaandika na bila shaka litamfikia tuna atatoa majibu. Unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii labda na sehemu zingine?
Kwenye mtandao wa jamii Instagram yangu ni Dennis Mhini na kwenye Snapchat ni hiyo hiyo Dennis Mhini, Facebook kwenye Google tu utaniona.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana.